Wengine maafisa wa usalama pamoja na wale wa afya wamo mbioni kuwatafuta mamia ya watu waliohudhuria ibada ya mazishi huko Ambira katika kaunti ya Siaya, ambapo misa iliendeshwa na kasisi aliyetokea Italia na alikuwa amefika humu nchini na kuendesha misa hiyo, ambapo amepatikana na virusi vya COVID-19. Tayari watawa watatu kutoka Rapogi katika kaunti ya Migori ambao walihudhuria misa hiyo wamepimwa. Aidha, wengine wote waliohudhuria mazishi hayo yaliyoongozwa na padri huyo wametakiwa kujitokeza na kupimwa na kisha kujitenga kwa siku 14, kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Zakius Masame.
Foleni ya wale waliotagusana na Padri Richard Oduor wakati wa mazishi ya ajuza mmoja huko Ambira, kaunti ya Siaya, inaendelea kuwa ndefu kila uchao. Hili limebainika baada ya watawa watatu kutoka kituo cha masista cha Rapogi, kaunti ya Migori, kujitokeza na kusema kwamba walitangamana na Padri Oduor wakati wa mazishi hayo ya Ambira huko Siaya. Watawa hao sasa wamejitenga na umma kwa muda wa wiki mbili, huku hali yao ya kiafya ikifuatiliwa kwa karibu na wahudumu wa afya wa kaunti ya Migori.
The three nuns are very stable. They have not shown any signs of coronavirus. They are on their 11th day.
All those people who attended that funeral, who came into contact with the father, to come out, to volunteer and come out and be tested.
Haya yanajiri wakati familia moja kutoka Kisumu ikiishi kwa wasiwasi baada ya kubainika kuwa jamaa zao walihudhuria mazishi hayo ya Ambira. Lawrence Okoth anakiri nyanyake pamoja na Amie walihudhuria ibada hiyo, na picha zinazosambazwa mitandaoni zinaonyesha ami yake akiwa karibu sana na Padri Oduor ambaye alikuwa rafiki yake wa karibu. Okoth anataka jamaa zake wasiruhusiwe kutangamana na familia hadi wadhibitishwe kuwa salama. Katika kaunti ya Busia, watu wanne kutoka kijiji cha Siroba, Matayos na mwingine kutoka Siginga Budalangi wamelazimishwa kujitenga kwa kubainika kwamba walihudhuria mazishi hayo ya Ambira eneo bunge la Ugunja wiki jana. Hayo yakijiri, mtu mmoja amesafirishwa kutoka Bungoma hadi hospitali ya Mbagathi Nairobi baada ya kuonyesha dalili za kuwa na virusi hivyo vya corona. Msimamizi wa hospitali ya Lifecare mjini Bungoma, Kevin Rombosia, anasema mgonjwa huyo ambaye ni mwanafunzi kule Uswizi aliwasili hospitalini akiwa na mzazi na kakake. Mwanafunzi huyo alisafiri kutoka Geneva, Uswizi kupitia Dubai kabla ya kwenda hadi nyumbani kwao Mumias, Kakamega, alikoanza kuhisi dalili za corona. Kamishna wa kaunti ya Bungoma Abdi Hassan amethibitisha kisa hicho, ila anaondolea wakazi wasiwasi.
Ninawaelezea wananchi ya kwamba wasiwe na hofu, mikakati imewekwa.
He had a fever and also he had a history of travel from Switzerland to Kenya. So given the guidelines that we have from the Ministry of Health, we treated this as a case that should warrant further investigations.
Zakius Masame, NTV.